Aya, asante sana. Nyinyi mlio mbali mnaweza kuja hapa karibu, hakuna problem. You can come karibu, karibu, karibu. Wale wako mbali wanaweza kuja karibu. Na wewe mtu wa kibao, weka kibao chini, weka kibao chini tafadhali, ndio tuweze kuongea na watu wa hapa TRM. Wangwana wa Roysambu hamjambo? Roysambu hamjambo? Roysambu hamjambo? Roysambu hamjambo? Mi naona mko chonjo mbaya sana. Basi wangwana wa Roysambu, mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa kwenu nyumbani. Nawashukuru kwa sababu nyinyi ni watu wangwana. Tulikuja hapa na rais tukaomba kura yenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi nyingi. Nimekuja hapa kusema asanteni jameni. Nimekuja hapa kusema asanteni. Nimesema nimekuja kusema asanteni. Elewana? Tafadhali tuache kusukuma wananchi, tafadhali bana tu, please. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwashukuru sana, na mimi nimefika hapa leo. Sisi tuliwaambia ya kwamba tutajenga reli, tumejenga reli. Ni kweli ama si kweli? Tuliwaambia tutajenga mabarabara, tumejenga barabara kilomita 10,000 mpya. Ni kweli ama si kweli? Hapana, hapana, nyinyi wacheni kupigana hapo. Asante sana. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutaunganisha stima. Stima tumeunganisha watu milioni 8.5. Ni kweli ama si kweli? Tuliwaambia tutasimamia mambo ya masomo ya watoto wetu. Sasa tuko na technical training colleges 170 Kenya. Ni kweli ama si kweli? Lakini mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, najua bado kuna watu wengi hapa Nairobi hawana hati miliki. Mbali na zile 60,000 ambazo tumetoa, zile zilizosalia, mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, itakuwa priority yetu kupatia kila mtu wa Nairobi hati yake ya kumiliki ardhi, na mambo ya kubomoa ovyo ovyo manyumba ya wananchi itakoma. Tunaona watu wa hapa TRM. Neguo, tunakubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa leo. Mbali na hiyo kazi yote tumefanya, si mnajua awamu ya serikali yetu inaisha hivi karibuni? Si mnajua tunapiga kura kuunda serikali nyingine mwaka huu? Mko na habari ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tunapiga kura kutengeneza serikali nyingine? Mko na hiyo habari? Mimi nauliza nyinyi, boss, hii kibao ni kubwa sana, kuna wananchi nyuma. Tafadhali weka chini please. Tafadhali. Wacha tuongee na wale wananchi wako nyuma, weka hii chini kwanza. Namna hiyo. Ama namna gani jameni? Si tuongee kwanza. Si tuongee kwanza. Ndio mimi nawauliza watu wa hapa Roysambu. Ngojeni. Nyinyi watu wa Roysambu, nyinyi mumejipanga ama mnangojea kupangwa? Mumejipanga ama mnangojea kupangwa? Unajua kuna watu ambao wanafikiria ya kwamba ati wanaweza kupanga candidate wao, ati watuletee kibaraka wao. Mimi nauliza nyinyi, mtakubali ati tuletewe mtu ya kitendawili ati akuja ati tupangiwe? Ati wanataka kutupangia ati mtu ya kitendawili ati akuje abadilishe katiba ati alafu atafute pesa. Mimi nauliza nyinyi watu hapa TRM, Nyinyi mnataka tubadilishe katiba ati tuongoze vyeo ya viongozi na mamlaka ya viongozi, ama tungebadilisha uchumi kwanza, tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Si tutapanga kubadilisha uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya kila mtu, na tupange mambo ya chakula, tuondoe njaa. Na jambo la pili, ati wanataka kutuletea handouts, ati wanataka kupanga hawa vijana na handouts. Mimi nauliza nyinyi vijana wa hapa TRM, nyinyi ni watu wa kupangwa na handouts? Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, tafadhali utuheshimu, tafadhali heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana wamesoma, wengine wako na certificate, diploma na degree. Hawa sio watu wa kupangwa na handouts, my friend. Ajira na kujipanga na biashara. Ama ni aje watu wa hapa Zimmerman? Watu wa Githurai tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi, mnataka ati vijana wetu wapangwe na mambo ya handout? So nataka nimwambie rafiki yetu Bwana Kitendawili, please, wewe ni mzee, tunakuheshimu, lakini wacha madharau kusema unataka kupanga hawa vijana na mahandout. Hiyo ni madharau makubwa sana. Hawa vijana sio wa kupangwa na handouts. Hawa vijana wanataka kujipanga na ajira, wanataka kujipanga na biashara, wanataka kujisimamia, waendeshe familia zao na wajenge taifa lao. Tunakubaliana? Ndio mimi nasimama hapa kwa sababu hawa vijana sio wa kupangwa na handouts. Mimi nasimama hapa kuwaambia hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four na Rais Uhuru Kenyatta, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Mnanielewa? Wacha nirudie. Mimi nasema hivi, tunaweka mwaka huu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza as a matter of priority. Maneno ya kubadilisha katiba, vyeo, mamlaka ya viongozi itangojea kwanza mpaka tupange ajira ya hawa vijana. Ama mnasemaje watu wa Zimmerman? Ama mnasemaje watu wa Roysambu? Jambo la pili, sisi tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi. Neguo, tunasema kazi ni kazi. Na mimi nataka niwaambie wewe mtu wa TRM hapa, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kukusaidia ili biashara yako ndogo kesho iwe biashara kubwa. Wengi wa wafanyabiashara Kenya wanafanya biashara katika sekta ya micro, medium and small enterprise. Ni kweli ama si kweli? Na hawa wafanyabiashara wa chini hawa ndio wanahangaika kwa sababu hawawezi kukopa pesa kwa benki, kwa sababu hawajulikani na hawana security. Wengi wa hawa wafanyabiashara wa chini wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock, wakikopa pesa wanakopa kwa Fuliza. Ndio Shylock na Fuliza imeweka hawa watu wengi ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Si watu dunia mzima wako kwa CRB? Ndio mimi nasimama hapa na nataka mnisikize vizuri. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Na hiyo ya biashara ya hawa watu wa chini tutaleta hiyo pesa mpaka kwa wodi yako. Wewe mama mboga, wewe na sako yako utakutana na pesa ya kuinua biashara yako kwa ward mahali ishi. Wewe utakutana na pesa kwa wodi yako. Nyinyi mnanielewa? Mimi tayari nimelaumiwa ati mimi nimefanya harambee nyingi ya bodaboda, ati mimi nimefanya harambee nyingi ya kina mama, na hiyo ni ukweli. Mimi nimelaumiwa na ni ukweli. Ndio nilisikia ati wiki iliyopita huyu mtu wetu wa kitendawili akilalamika, anasema ati huyu William Ruto anatoa wapi milioni 2 amepatia kina mama mboga.
Ati anatoa wapi milioni 2 ati amepatia watu wa bodaboda. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, tafadhali wacha kulalamikia milioni 2. Wacha kulalamika na milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu. Niguo kana tiguo? Wacha nirudie ndio Bwana Kitendawili asikie. Nimesema hivi, Bwana Kitendawili, wacha kulalamika 2 million. Ati Ruto ametoa wapi ya kupatia bodaboda? Ati Ruto ametoa wapi milioni 2 ya kupatia watu ya mama mboga? Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini hawa, ndio tuondoe madharau katika taifa letu la Kenya. Tuwe na taifa ya usawa ambaye kila mtu anaheshimika na biashara yake na jasho ya kila mtu inampatia. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na ndio mimi nasema mambo ya tatu tu, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo ili tusaidie wakulima watuzalishie chakula ya kutosha, wapate mapato zaidi, ndio tufikie chakula sokoni kwa bei nafuu, kila mmoja wetu aweze kulisha familia yake. Na nambari ya 4, ndio sababu wewe uende upige kura. Nambari ya 4, vile tulikuwa tumeahidi ndani ya Big Four kwamba tutakuwa na universal health coverage. Nataka niwatangazie hapa nikiwa hapa kwenu TRM ya kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Wale wote hawana kazi na hawezi kulipa watalipiwa na serikali ya Kenya. Ndio kila mmoja wetu aweze kwenda hospitalini, atibiwe, apatiwe dawa na aende nyumbani bila ya kuitishwa pesa yoyote. Mnanielewa jamaa? Waungwana wa hapa tayari mnanielewa? Na sikizeni. Si mimi nataka niwaulize. Mimi nataka niwaulize kwa sababu hao waungwana wengine watakuja kuambia ati hiyo William Ruto anasema haiwezekani. Mimi nataka niwaulize, si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru Kenyatta tumejenga reli? Si nimesaidiana na Uhuru Kenyatta tumejenga kilomita 10,000 ya barabara? Si tumeunganisha watu milioni 8.5 stima? Sasa mnaniambia kupanga ajira ya hawa waungwana na kupanga mambo ya universal health coverage ndio itanishinda mimi? Watu wawache mchezo. No, no. Na mjue nikisema hivyo sio ya kwamba mimi niko na mtu yeyote. Mimi nilifanya kampeni yake mpaka amekuwa president. Mwaka huu ni ya mahasla. Mwaka huu ni ya mahasla. Inakaanga tu hivyo. Hao ni hotori. Imekaa namna hiyo. Nyinyi mnanielewa? Mwaka huu sasa na tuache kulaumiana. Unajua sasa kuna propaganda mingi inatembezwa all over the place. Ati oh, William Ruto si mtu mzuri, sijui William Ruto sijui amefanya nini, sijui William Ruto sijui ni nini. Sasa mimi nauliza nyinyi, mbona siku ile mimi nilikuwa nasaidia Uhuru Kenyatta, Uhuru na Raila Odinga, mimi nilikuwa mtu mzuri? Mbona siku ile mimi nasaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa mtu mzuri? Leo nimesema wacha nisaidiane na hao mahasla, mimi nimekuwa mtu mbaya? Ah, bana. No, no, no. Hapana, no, no. No. Sijui kama naelewana bwana. Watu wa Githurai tumekubaliana. Mimi niko na swali tatu. Sawa sawa? Mimi niko na swali tatu. Mtanisaidia tufanye kazi. Na mimi nataka tuelewane na nyinyi. Tuelewane na nyinyi. Mimi niko na swali ngapi? Tatu. Sasa Kubali ati tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, katiba ingoje, mamlaka ingoje, vyeo ya viongozi ingoje, rege ingoje. Kwanza tubadilishe uchumi, ndio tupange ajira ya hawa vijana, ndio tupange biashara yenu na tupange kilimo. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wa uchumi nione kwa wale wanasema tubadilishe uchumi. Mimi niko na swali ya pili. Swali ya pili, mtanisaidia kujibu swali. Si mnajua hii uchumi, wale ambao ni wasomi hapa wanajua for 50 years tumeendesha uchumi yetu model inaitwa trickle down, ati inafaidi watu wachache kule juu, wale wachache kule juu watatuonea huruma, wakuje watusaidie wale wengine huku chini. Watu wamengojea miaka 50 haijafika na huko chini. Hata rais wa Marekani Joe Biden has accepted that the trickle down economic model has failed, and that is why in America today they are undergoing the process of changing so that they can have a bottom up economic model. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kenya, nyinyi watu wa TRM, nyinyi watu wa Roysambu hapa na Nairobi, mnataka tuendelee na model ya uchumi inafaidi watu wachache, watu wengi wanahangaika huko chini? Ama mnasema tupindue? Si tubadilishe? Si tuanze na huko chini? Mnasema tuendelee kungojea ya juu ama tupindue tuanze na hapa chini? Tuanze na huko chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini. Twende up. Mnasema bottom alafu up. Mnasema bottom alafu bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Allah Allah. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Mtanisaidia kujibu? I have one question only. Sasa niwaulize. Si mnajua mimi nashindana na Bwana Kitendawili? Si ndio? Na Bwana Kitendawili si alikuwa prime minister? Si mimi ni deputy president? Hii mashindano mimi nashindana na Bwana Kitendawili ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya, si ndio? Mimi nikiwa deputy president wa Kenya, si ndio? Si tumejenga reli kilomita 700? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu milioni 8.5? Si tumejenga TTI 170? Kazi ya Bwana Kitendawili hapa Kenya iko wapi? Kazi ya Kitendawili iko wapi? Tuambiane ukweli, kazi yake iko wapi? Sasa nyinyi, si nyinyi mmesema mashindano ni ya kazi, na si nyinyi ndio kutuajiri kwa kalamu yenu? Sasa nyinyi mtaajiri mtu ambaye yako na track record ya ile kazi amefanya, ama mtaajiri mtu ya porojo ya kitendawili na ria? Mtaajiri nani? Mnasema kitendawili apatiwe kazi ama hustler apatiwe kazi? Mnasema kazi ni ya kitendawili ama hustler apatiwe kazi? Nyinyi mtapatia kazi nani? Hebu nione wala anasema kazi ni ya hustler, tupatie hustler. Asalala. Yaani mumeamua. Githurai mumeamua. Watu wa hapa TRM mmeamua. Mnasema kazi ni ya hustler. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa hapa TRM. Sawa sawa. Si mtatupatia MCA mwenye anaelewa bottom up? Si mtatupatia governor mwenye anaelewa bottom up? Mtatupatia mjumbe na senator wa UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! Tunasema wera ni wera. UDA! Tunasema kazi ni kazi. UDA!
Asanteni sana. Niko na viongozi wengi hapa. Wacha nianze na Mohamed Ali kutoka Mombasa, mbunge wa Nyali, anaitwa Jicho Pevu.
Njarĩ Gĩkũyũ, ona ni ndĩ Mũgĩkũyũ wa Mombatha, manjĩtaga Manjoro na kũu. Ndĩrenda ndĩmwĩre ũguo tondũ ndĩrathiĩ airport oro rĩu. Ndĩrenda ndĩmwĩre Agĩkũyũ, Mũgĩkũyũ atĩ kĩ? Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ biũ, mũtigetĩkĩre gũbangwa tondũ mwĩ Agĩkũyũ na Agĩkũyũ matibangagwo, nĩguo? Mũrenda kanda ĩranyitĩrwo ng'ombe ĩhaice kana mũrenda ndegwa? Ndĩroria atĩrĩrĩ, mũrenda ng'ombe ĩranyitĩrwo ĩhaicio kana mũrenda ndegwa? Atĩ mũrenda kĩ? Na ndegwa no gũkũ? Ũrĩkũ? Ũrĩkũ? Ũyũ? Ũyũ? Ũyũ nĩ witũ? Nĩ witũ? Tũmũhoe kura? Nĩ aigana makũmũhũra kura? Bas, hawa watu wa kitendawili, kitendawili ipelekwe darasani, watoto wafunzwe. Hapa nje tulete story ya bottom bottom. Lazima hasla akae meza moja na tajiri mwaka huu. Hii ni mwaka ya kuambiana ukweli. Na Agĩkũyũ maugaga atĩrĩrĩ, kahinda ga kũmenana nĩ gakinya, na nĩ tũkũmenana nao nĩgetha tũkorwo na thirikari njega, nĩguo? Pere pe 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 harusi yake kĩrĩa ũraheaga atĩ mahana Judasi makunyanĩire Jesu. Pere pe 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 harusi yake kũmenana gwitũ gũtingĩtũma. Mwathani agocwo. Harambee! Harambee! Tunawapenda sana na mukae ngangari, sawa?
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusalimiane kwa hewa, sema the glory is here. Wacha shetani asikie wivu, the glory is here. Amen. Sasa wapendwa, umesikia kazi chama ya UDA tutawafanyia. His Excellency ametekeleza yote. Jambo langu sasa ni kuwaomba, nikijua mnanielewa vyema. Wengi wenyu tumefanya siasa pamoja miaka nyingi. Hii kaunti yetu ya Nairobi, safari mbili tumechaguana, tukaweka viongozi hapo na hawakufanya kazi vile ambavyo walikuwa wafanye. Safari hii nawaomba mupatie mama gavana wa Nairobi, mupatie mama gavana wa Nairobi. Niwaambie hivi, hapa si mko na mechanics wengi. Mechanics mnajua nani ambao anawatunza, nani anapigania viwanja zenyu, nani anawapatia mahali pa kufanyia kazi. Watu wa biashara ndogo ndogo, mnajua ni nani anaweza pigania maslahi yenu na kuhakikisha kazi zenyu zimeinuka. Jambo la pili, naomba kura bila ukabila. Katika chama yetu ya UDA tumeamua hakutakuwa na ukabila. Haijalishi wewe ni kabila gani, tunataka tuungane pamoja, tujenge serikali ya kaunti na tujenge serikali kuu. Nauliza sasa, wangapi watapiga kura bila ukabila? Bila ukabila. Haya, nione kura ya Ruto, kura ya president, nione kura ya Mama Bishop Margaret Wanjiru. Nawapenda, Yesu ni Bwana.
Amen.
Haya, tuko na kijana hapa anaitwa Musili.
Hebu nipatie salamu ya Hustler. Mimi nataka niulize jambo. Wewe ni chali wa Hustler? Wewe ni demo Hustler? Basi ningotee mahali uko, ningotee tafadhali, naomba ningotee. Mimi naitwa Musili, Nairobi County. Ndakuwa tunasaidiana na Governor Margaret Wanjiru nikiwa deputy governor. Na mimi Mheshimiwa Ruto nataka tupatie mahustler tuwasaidie. Wameteseka hii Nairobi, lakini tunafanya kazi pamoja. Nataka mnionyeshe kura ya Hustler.
Asante, asante.
Thank you very much.
Haya, wacha nimuite rafiki yetu Lee Moshiri, wacha awasalimie.
Watu wangu Roysambu mpo? Haya basi, mbio ya mgambo ikilia kuna jambo, sio? Mnalijua jambo? Kiongozi wetu wa kitaifa, kiongozi wa mahasla yuko mtaani, sawa sawa? Hapa Roysambu kuja kukagua miradi na kujua mko namna gani, sawa sawa? Mengi yametuambilia kule mbele, masoko ya gorofa, mabarabara kukarabati na mambo mengi. Na hasa hapa pia nikuambie Mheshimiwa Rais wetu, hapa ni area ya garage. Katika Roysambu hii ndio center ya garage. Kuna hii unaona pale ni garage kubwa kabisa, lakini shamba hili Mheshimiwa Rais ni shamba ambalo limekuwa na utata. Kuna mabwenyenye ambao wanataka kusema wako na title deed, na sisi tunajua shamba hili lilikuwa wa mzungu Muitaliano, alienda kwao na akakufa. Wengine wanataka kuondoa hawa vijana, na sisi tunakuuliza ukiingia kuwa rais, na mimi mjumbe wa Roysambu, tuhakikishe tumejenga garage sheds za kimamboleo area hii ya Roysambu. Namna hiyo watu wangu, kweli si kweli? Basi mnajua nimekuwa missing in action kwa miaka miwili, mpaka wengine wakafikiria kwani huyu jamaa alikufa? Hapana, niligonjeka na Mungu akamguza huyu rafiki yetu, our friend, akaja hadi wakati nilikuwa kwa wheelchair, akasema, Lee, una kazi ya kufanya, nitakutuma Jerumani ukarabatiwe, urudi Kenya ukiwa sawa. Nataka na ni kwa sababu hiyo watu wangu Roysambu, najua mnanipenda. Nataka kuwauliza kwa unyenyekevu, haki ya Mungu, afadhali mninyime na mpe yeye urais wa Kenya, kwa sababu kama alinihurumia siku ile, si hata wewe atakuhurumia. Na mnajua huyu ni mchapakazi, ni jamaa wa kusema na kutenda, na nikiwa nyuma yake, haki ya Mungu, yale ametuahidi atatenda. Hapo tuko pamoja, tuko sawa? Basi ya mwisho, mnajua yale ambayo nimefanya, sitasema mengi hapa garage. Mnajua mimi ndio jamaa wenyu wa kuwamulikia na support 24 hour economy, sawa sawa. Hiyo ndio tunaita bottom up economy, ya kwamba ninawahakikishia mataa mfanye kazi 24/7. Hapo kweli uongo? Haki ya Mungu, kama ni ukweli, tu support huyu bwana afanye kuleta economy ya bottom up. Sema bottom, kutoka chini kwenda, kutoka chini kwenda. Haleluya. Sitasema mengi.